Kuhusu malalamiko. Praise God. Kuhusu malalamiko. Neno letu litatoka katika kitabu cha Numbers. Kama uko na Kiswahili utanisomea.
Biblia inasema ni kitabu cha Hesabu sura ya 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, kisha hao watu walikuwa kama wanung'unikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Bwana aliposikia hayo, hasira zake zikawaka na moto wa Bwana ukawaka kati yao, ukateketeza katika mipaka ya mwisho wa malango. Ndipo watu wakamlilia Musa, naye Musa akamwomba Bwana, na ule moto ukakoma. Jina la mahali hapo likaitwa Tabera, kwa sababu huo moto wa Bwana ukawaka kati yao. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli nao wakalia tena wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule? Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu. Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
Amen. Acha tukaweze kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, tunakushukuru, tunasema ni asante. Asante kwa neno hili ambalo umenipa Yesu, nikaweze kunena na watu wako Jehova. Ninasema Jehova, ukaweze kunena, ukaweze kufungua masikio yao ya ndani, wakaweze kusikia na kulitumikia Mfalme. Nikaweze kupungua, wewe uongezeke. Na ni katika jina la Yesu naomba na hata kuamini. Bwana asifiwe. Hawa ni wana wa Israeli. Bwana asifiwe. Yaani walikuwa na malalamiko. Praise God. Yaani Mungu alikuwa anawatoa katika jangwa awapeleke katika nchi iliyo mzuri, lakini walikuwa wanashinda wanalalamika. Praise God.
Amen.
Yaani walikuwa wanashinda wanalalamika mpaka yani ati walikuwa wanateseka. Hawajui ya kwamba Mungu alikuwa anawatoa katika hiyo nchi ya taabu awapeleke mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakaanza kulalamika kuhusu mambo magumu wanayopitia. Na Mungu alipoona hivyo akakuwa na hasira. You know, sometimes pia Mungu hukasirika na sisi. Bwana asifiwe. Mungu alikasirika akaleta moto. Moto ukashuka ukachoma na hiyo mahali walipokuwa. Praise God. Ikachoma na hata ikachoma watu wengine. Praise God. Lakini wakalia, wakaanza tena kulilia Musa. Wakaanza tena kulilia Musa, wakasema, Musa, tazama tunachomeka. Musa akaenda mbele za Bwana. Jinsi sisi tulivyo hivi, tunalalamika. Mtumishi anaenda mbele za Mungu, anatulilia. Mungu abariki sana mtumishi wetu, watumishi wetu. Praise God. Sometimes sisi, yani hatujuangi uzito anaotubebea. Praise God. Sisi wanadamu tuko tu hapo kulalamika. Musa akaenda mbele za Mungu, akalilia Mungu, na Mungu akazima ule moto. Akaita hapo mahali Tabera. Praise God. Tabera ilikuwa inamaanisha ni mahali ambapo kulikuwa na moto. Bwana asifiwe. Imagine hao watu walikuwa very stubborn. Walipokuwa wanaendelea, yani Mungu amewahurumia tena, amezima hiyo moto badala ya kuwapunish. Wakaanza tena kulalamika. Foreigners walikuwa na hao wa Israeli sasa. Tuseme sasa watu wametoka Uganda, tunasafiri nao kwenda Canaan. Bwana asifiwe. Wakaanza kugrevia hizo chakula walikuwa wanakula huko Egypt, huko nyuma. Bwana asifiwe.
Kusema tulikuwa tunakula watermelon. Hata Waisraeli pia wakaanza kutamani hizo chakula. Wakaanza kusema huko tulikuwa tunakula watermelon. Wamesema hapa wenyewe. Tulikuwa tunakula kiukamba. Tulikuwa tunakula vitunguu, kitunguu saumu, nyama, samaki. Praise God. Yaani wakaanza kukua na hiyo appetite walikuwa nayo nyuma, bila kukumbuka ya kwamba Mungu alikuwa anawatoa huko mahali kwa mateso. Praise God. Yaani kitu walikuwa wanasahau ni kwamba Mungu, yani walikuwa wanasahau Mungu hata anaweza waletea hiyo nini? Hiyo manyama na masamaki hapo. Sometimes sisi watu wa Mungu tunakuanga watu wa kusahau. Mungu anaweza kufanyia kitu lakini wewe uko hapo kulalamika. Bwana asifiwe. Mtu mwingine anisomee kitabu ya Kutoka. That is Exodus chapter 16 verse 1 to 3. Brother Soita tusomee. Verse 1 to 3.
Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza 1 hadi 3. Biblia inasema, kisha wakasafiri kutoka Elimu, na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri. Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungelikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokuwa kula vyakula hata kushiba. Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitaonyeshea ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni. Na hao watu wakatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sio. Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani, nayo yatakuwa ni mara mbili kuliko wayaokotayo kila siku.
Amen. Praise God.
Amen.
Nilikuwa nataka ufike hapo 3. Bwana asifiwe.
Amen.
My point inatoka sana sana iko hapo number 2. There too, the whole community of Israel complained about Moses and Aaron. If only the Lord had killed us back in Egypt, they mourned. There we sat around pots filled with meat and ate all the bread we had. But now you have brought us into this wilderness to starve us all to death. Praise God. Unaona venye hao watu wa Israeli walikuwa wanapenda nyama na mkate sana. Bwana asifiwe. Yaani Mungu alikuwa anawatoa huko jangwa, lakini bado walikuwa wanalalamika, wanasema hata Mungu angetuacha huku hata tukufie huko kuliko atulete huku. Ona saa hii tuna starve. Tuna starve, yani tunakufa njaa. Bwana asifiwe. Tunakufa njaa. Praise God. Yaani walikuwa na malalamiko ambayo Mungu yani hakupendelea. Praise God. Mtu wa Mungu leo acha nikaweze kuambia kitu. Tusiwe watu wa malalamiko kama wale wana wa Israeli. Praise God. Sana sana sisi wa Kristo tusiwe watu wa malalamiko. Wakisema tutende hili kanisa, tunaanza kulalamika. Bwana asifiwe. Kwa mchungaji akisimama akitangaza fanya hili, unaanza kulalamika. Praise God. Tunaanza kulalamika na sisi ndio tunatumia hizo vitu. Bwana asifiwe. Unaanza kusema sasa mchungaji akisimama hivi Anataka tu kuanza pesa, pesa, pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunalalamika na tuko katika nyumba ya Mungu. Unataka baraka ama unataka laana? Bwana asifiwe.
Amen.
Complaining, it stops the flow of blessings. Praise God.
Amen.
Ukishinda ukilalamika, hautabarikiwa. Hata kwa maisha yako, ukishinda ukilalamika, unashinda, yani ulimi wako tu umeshinda kulalamika, hutaibarikiwa. Praise God.
Amen.
Yani hakuna siku utaisema asanti Mungu, Mungu amenitendea. It stops the flow of blessings to your life. Complaining, it prolongs God from doing what he was to do in your life. Praise God. Yani inafanya baraka zako, Mungu alikuwa akutendee huu mwezi, anasema ndugu Soita, huu mwezi lazima nikupeleke majuu. Wewe unaanza kusema na huyu Mungu tangu ni mwabudu, kwa nini hajai nibariki? Kwa nini hajai nitendea kama vile anatendeaga Nyongesa? Unaanza kulalamika, ina prolong baraka yako, ina delay. Yani Mungu anaisongesha, anazidi kuisongesha kwa sababu ya malalamiko. Praise God.
Amen.
Complaining also, when you complain and argue, you are rejecting the providence of God. Praise God. Yani unakataa Mungu kukuprovide. Providing in Kiswahili. Providing in Kiswahili ina
Kupeana.
kupea.
Kutimizia.
Yani utakuwa unakataa Mungu kukupea,
Yes.
kuprovide in your life.
Yes.
Praise God.
Amen.
Ukishinda ukilalamika, you are rejecting God to provide in your life. Praise God.
Amen.
We as believers, inafaa tufanye vitu bila kucomplain. We need to do things without complaining. Kama Dorcas. Huyo mwana alikuwa anaitwa Dorcas, mwenye alikuwa anafanya kazi ya Mungu bila kulalamika.
Ndio.
Inafaa tukue kama Dorcas. Ukisoma katika Philippians 2:14, Philippians 2:14, Philippians 2:14 inatuambia ya kwamba do everything without complaining and arguing. Praise God. Fanya kila kitu bila kulalamika, bila malalamiko. Bwana asifiwe. Ukifanya kazi ya Bwana, fanya bila kulalamika. Ukifanya kazi yako, yani sometimes Mungu amekutoa shimoni lakini unalalamika. Yani wengi wetu hapa najua Mungu amewatoa shimoni. Nani mwenye Mungu hajai? Si huwa tunaimba Bwana umenitoa shimoni, Bwana umenitoa shimoni, shimo lililojaa matope, shimo lililojaa matope Bwana. Nyongeza, Mungu hajai kutoa katika shimo.
Amenitoa mara mingi sana. Wonderful. Tena
Yaani Mungu amekutoa katika ile shimo, katika ile mateso. Sasa unaweza vaa suti, unaweza vaa suti, unaweza nyonga tai, lakini bado unalalamika.
ndio.
Unaanza kusema sasa hii ni kazi gani Mungu amenipea? Yaani hata managers wananipigia kelele kila wakati.
Eh.
Na unaweza vaa, ulikuwa unatembea chini, ulikuwa unatembea kwa miguu, ulikuwa unakanyaga chini. Kuna wakati Mungu amekutoa kwa shimo, amekutoa kwa ule nani?
Eh?
Amekutoa kwa ulevi. Watu wengine hata saa hii tungekuwa tumekufa, mauti ingekuwa ilitupata.
Ndio.
Yaani ni Mungu alituhurumia, the favor of God. Ni Mungu alituhurumia akatuweka katika wokovu. Praise God.
Amen.
Ulikuwa huko unatembea, yani hata huoni njia, eh? Ukitoka huko kwa vilabu zako umelewa, umevuta bangi, unajiita yoyo. Yaani wewe unatembea tu ukisema yo yo yo. Ujielewi.
Saa hii unajielewa.
Yes.
Yaani Mungu amekuleta pahali pazuri, but you are still complaining.
Ndio.
Ungekuwa huko najua wengi wetu wengine yani wangekuwa wamepigwa marisasi hata wangekuwa na miguu. Praise God.
Amen.
Kwa sababu ukivuta bangi utaiba, si utapigwa. Na wengine yani hata wengine wangekuwa wamekufa, wacha nikwambie. Kwa katika hiyo dunia ulitoka.
Yes.
Nakwambia maisha yako labda hata ungekuwa na ndoa.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini bado unalalamika. Uko pale pazuri. Unaweza sema hii nguo acha niweke huko. Hii sivai, hii sivai, hii sivai. Yaani Mungu amekubariki, amekubariki, lakini bado tunalalamika. Praise God.
Amen.
Kwa nini tusijifunze kusema asanti Mungu kwa kile kiwango ambacho Mungu amekuweka?
Oh yes.
Just learn to say thank God.
Amen.
Tusiwe kama wana wa Israeli. Walikuwa wanasema tu ati tungekuwa huko tungekuwa tunakula nyama. Yaani hii nyama kweli sijui iko na nini. Tungekuwa tunakula nyama. Tungekuwa tunakula mikate. Tungekuwa tunakula, yani walikuwa wanakirebia wanasema sasa huku ni mana tunakula. Mana ilikuwa kambegu. Sijui hapo kambegu kalikuwa wanasema kalikuwa ka yellow na ndani ni keupe. Ni kama kalikuwa kama njugu mawe hivi hapo. Hiyo njugu ngumu. Hiyo njugu mawe ndio naonanga iko ka yellow juu alafu ndani ni keupe. Ukigonga hivi ndani ni keupe. Sasa hiyo ndio walikuwa wanashinda wakisema huku tunashinda tunakula mana mana kila siku. Ati Mungu angetuacha huko. Mungu amekutoa katika matope, katika giza. Lakini unataka kurudi huko. Jamani watu wa Mungu, hebu tujifikirilie katika maisha yetu. Mungu amekupea business, brother Swaita. Unasema hata hii biashara sijui niache. Ukiacha utakula nini? Unaanza kulalamika. Ukinyang'anywa makastoma na Mungu, utafanya nini? Utakula kweli? Wacha tushukuru hata kama Mungu amekupea 100 hiyo siku. Learn to thank God. Praise God.
Amen.
Nisomee Warumi. Nisomee Warumi 1:21. Biblia inasema
Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 21.
21.
Biblia inasema, kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza.
Praise God. Yaani walimjua Mungu lakini hawakumwabudu kama Mungu. Sisi tuko hapa tunamjua Mungu, lakini sisi na hao watu wa nje pagans hakuna tofauti. We don't even thank God. Hatuna siku ya kumshukuru kusema asante Mungu hata kwa hii ndoa yangu. Unaniletea amani kila siku. Kazi yako ni kulalamika. Yaani sijui Mungu alinipea mke mgani huyu anakaa aje sasa. Praise God. Sijui alinipea mtu ama alinipea pepo. Hivyo ndio wanaume wanaongea. I wish hata ningegoja ngoja. Sijui ni nini kilinituma kwa hiki kwa haka kama mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani unalalamika na Mungu akikuondolea huyo mtu, atakuletea mwenye utateseka, mwenye utateseka. Yaani mpaka kifo ya mwisho wa maisha yako. Praise God.
Amen.
Unalalamika badala ya kushukuru Mungu hata akuinue. Unajua when we thank God, tukiacha hii malalamiko, utaona vile uta progress in your life. Praise God.
Amen.
Yaani sisi when we tunapo nini, we are just like non-Christians. When we complain, we are not, we are just the same like non-Christians. It is called spiritual immature. Praise God. Yaani mtu hajakomaa ndio mtu analalamikanga hata kwa kazi ya Mungu. Wanasema toa pesa tuunde choo, na choo ni kitu itatusaidia by the way. Hii choo yani ni nani mwenye haitasaidia? Lakini mtu ako hapo Unaanza kugossip hapo chini. Aki wamama wangekuwa hapa. Praise God.
Amen.
Sisi wamama ndio tunakuanga na hiyo tabia ya hii manunguniko ya chini chini.
Cho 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 cho.
Unaanza kusema hata mimi nitahama hiyo kanisa, hiyo kanisa mpaka ijengwe. Ujue penye huko kwenye kulijengwa kulikuwa na gharama. Kuna mtu aligharamika. Before hiyo kanisa ijengwe isimame hivyo vile iko. Watu waligharamika, nakwambia. Hawako wanalalamika kama wewe vile uko na malalamiko na murmuring na gossiping. Hujui venye mtumishi wa Mungu, ani hao watumishi wa Mungu, acha Mungu awabariki. Wanasikianga vile huo tunaongea, lakini ni vile tu wacha tu neema itoe. Ukimuuliza saa hii ako na story mingi venye huo tunaongea sensitive, wacha nikwambie. Ni vile ako tu na hiyo kibali, haezi ongea. Anasema tu Mungu ukaweze kwa sababu vile Musa alikuwa anaenda mbele za Bwana anamulilia, anasema Mungu, watu wangu wanalalamika hivi, tenda. Mungu huwa anaenda, yani watumishi hivyo ndio kazi wamebeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasema mara speaker, mara sijui nini, mara sijui pesa ya nini. Yaani hii kanisa tutashinda, tulikuja Nairobi kupeana pesa hapa. Kupeana pesa kwa makanisa. Hivyo ndio wanaongea mchungaji, wacha ni tulikuja Nairobi kutafuta pesa ama kupeana pesa kwa makanisa. Mimi nitahama. Wewe hama. Huko utaenda upate wanalo sasa. Huko kwenye wamejenga sasa ndio wanatoa, wacha nikwambie. Kwanza wanatoa pesa ya kununulia pastor gari.
Ndio hiyo sasa.
Ya wacha hapa ni vitu zinatusaidia sisi. Huko wanajengea pastor nyumba. Unasikia ati wana update viti, nyumba ya pastor ikae vizuri. Na unatoa, utatoa, wacha nikwambie.
Upende usipende.
Wacha hapa unashinda kulalamika vitu zenye zinakusaidia na unalalamika.
Ndio.
Praise God. Watumishi wa Mungu, wacha tukue wa kusema hata afadhali unyamaze kuliko malalamiko. Praise God. You better just keep quiet in your life, in your job, kwa huduma ambayo Mungu amekupea. Usione kama uzito, usilalamike. Bwana asifiwe. Kwa kazi yako hiyo yenye Mungu amekupea, hata kama unapata 10,000, just learn to thank God. Usiwe mtu wa kulalamika, maana kuna mtu huko nje anaomba hiyo kazi ya 10,000. Praise God.
Amen.
Kuna mtu huko nje anasema tu si Mungu hata, yani hata hiyo chakula unakula. Si wewe unaweza jibaia hata mayai ukula ama nyama ama omena. Kuna mtu huko nje hana, yani uji ndio chakula yake. Praise God.
Amen.
Na wewe unalalamika mara hii kazi hata inipei pesa. Yani hata mimi naishi tu hii Nairobi kung'ang'ana, kung'ang'ana, kung'ang'ana. Na unajua kuna mtu anang'ang'ana zaidi ya wewe. Praise God.
Amen.
Wacha nikwambie, tusiwe watu wa malalamiko. Praise God. Katika kila jambo, iwe katika kazi yetu, hata kwa watumishi wetu, tushukuru Mungu maana Mungu ametupa wachungaji wazuri. Bwana asifiwe. Katika nyumba ya Mungu tutende jambo bila malalamiko, tukue kama Dorcas. Bwana asifiwe. Tukaweze kuacha kula hata kwa manyumba zetu. Usipikiwe chakula na unasema sasa hii ni nini? Praise God.
Amen.
Learn to thank even your wife. Unasema thank you wife. Praise God.
Yes.
Umepika chakula kizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Usikuwe mtu wa malalamiko kila siku. Umesikia ndugu Soita? Na wewe na sisi wanawake pia tusikuwe watu wa malalamiko. Pia sisi ndio sasa tunakuanga wasi. Tunakuanga wa malalamiko. Yaani hata hujui mtu ameenda kusafa huko nje namna gani. Lakini unaanza kujigombea. Sasa jirani hata juzi tu amebaiwa nguo ya 2500. Mimi hapa navaa mtumba, navaa mtumba. Sijui hili mwanaume nilipata wapi. Praise God. Yaani badala ya kushukuru, badala ya kusema asanti mume wangu umeniletea, unalalamika, unajikombea na mama nani. Na huko kile kiwango. Kwa kila kiwango, wacha tujifunze kusema asanti kwa kila jambo. Bwana asifiwe. Do you know? Wacha nikwambie kitu ambacho hujui. Unajua your current level of your life is somebody's prayer request. Do you know that? Unajua Current level, hiyo tu maisha unaishi, kuna mtu anaomba Mungu usinisaidie hata pia mimi nivae tai kama ndugu Soita nikienda kanisa. Bwana asifiwe.
Ndio. Amen.
Your spiritual life, your financial life, yani maisha yako hiyo. Hata kwa hiyo nyumba unaishi kuna mtu analala nje. It is somebody's prayer request. Kitu yenye Wakristo huwa hawajui. Lakini wewe unalalamika. Bwana asifiwe. Na kwa hayo machache, wacha tu nimkaribishe mtumishi wa Mungu.
And you know, the Lord is very faithful. The Lord cannot abandon us. However, Bwana asifiwe sana. And you know, the children of Israel walikuwa wanalack wisdom. Because already God has promised them kuwasongesha katika new levels. And now they are on the journey towards their new levels, towards their promised land. Lakini wamekaa vipofu, murmuring and complaining. Yaani baraka ambayo unataka uipate tayari Mungu ashaiandaa na amekutengenezea njia, anakuelekeza, anakupeleka njia, ndio hii unaifuata, unaenda kupata, but you are on the same road ambayo Mungu anaenda kukupatia hiyo baraka and you are complaining. Bwana asifiwe sana. You are complaining. Kwa hiyo hiyo njia ambayo Mungu amekupatia ili ufike hatima yako, you are complaining. So this is the problem these people had. Already God is preparing them. God has prepared a place. Sasa anawaambia fuateni hii njia tu so that you can reach your destiny. So wao, ingekuwa mimi by that time, by the way, ningekuwa natembea nikishukuru Mungu, Mungu asante. Na ndio maana unaona hata mimi nikiwa kwa hizi tiles namwambia Mungu asante kwa hizi tiles, kwa sababu niko njiani ninaenda. Bwana asifiwe sana. We will not preach miaka yote in these tiles. Hapana, God is preparing a way for us. And that is why I am very happy to stand kwa hizi tiles mpya. Kwanza especially leo zimekuwa smart sana. It's so powerful. Piga makofi kwa ajili ya hizi tiles. Bwana asifiwe sana. Because we are moving on. We are moving on. We will not be here forever. Mungu anaandaa ni njia tu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaona katika ile barabara walikuwa na ile jangwa walikuwa, hakungepatikana chakula yoyote. Sasa Mungu akasababisha muujiza ya ile chakula ametueleza, ile ya mana. Bwana asifiwe sana. Na unajua it was a special meal ambayo haijapandwa na mtu. Kama mahindi imepandwa ati mtu amevuna ameshaka ni ugali anakula, eti ni maharagwe, eti sijui ni nini. Hapana, hiyo ni chakula ambayo Mungu alishusha direct from heaven. Look at that. Look at that. Bwana asifiwe sana. This is a meal that God ameshusha directly from heaven. I wish angeshusha hiyo chakula kama saizi tena tukule kidogo. Bwana asifiwe sana. Ile hujashughulikia, haujalima, haujafanya chochote, anaangusha pap mukule. Alafu wacha nionyeshe kitu ya ajabu. Watu vile walikuwa wajinga. Sasa Mungu ameshusha hiyo chakula na amepeana amri ya kwamba unachukua ya siku peke yake, wacha kubeba ya kesho, manake kesho itakuja. Lakini hao watu ni kumbavu kabisa, tena ni walafi. Wanakula tena wanachukua ingine wanaweka akiba, wanasahau Mungu amesema ya kesho itakuja ikiwa fresh. So wanachukua ya leo tena wanaficha. Ulafi, kwa sababu kesho tutakosa. Sasa asubuhi ya kesho wakienda kuiangalia imekuwa dudu, hawawezi wakakula tena. Dudu zinatembea, watu wapumbavu. Bwana asifiwe sana. Chakula ni ya bure, imeshusha kutoka mbinguni. Hata hujui uliundwa namna gani, haujui iliandaliwa namna gani. Kazi yako ni kukula na kuendelea na safari, and you are complaining. Sasa ikafika kiwango wakaenda kwa Musa wakamwambia, sisi hatutakula hii vitu ya white peke yake, tumechoka, hatukuli vitu. Na unajua ikiwa una complain haukuli kitu na uko na chakula ingine umenunua umeleta, ni afadhali. Sasa una complain na wewe mwenyewe hujaleta chochote, hujaleta chakula. Bwana asifiwe sana. You are complaining but you haven't brought anything on the table. You know when you complain that this thing is bad, you must be having a solution.
You can give a solution ya kwamba hii hata sioni haja, let us do this and work on this and this. So that one inaleta faida kidogo. Bwana asifiwe sana. But you are complaining, but you are not bringing about any solution. Si tumefail sisi wote. Bwana asifiwe sana. So they were complaining, they were murmuring. And let me tell you something. Sometimes Mungu anaweza akakasirika na akakubariki kiwango ya wewe kubackslide. Unajua hivyo? Do you know what happened to these people? Mungu alileta nyama, alileta ndege, hawa wanaitwa nini? Chisefu. Chisefu kwa kizungu ni nini? Unajua SF itakuwa na nyama kubwa sana ya kifua hapa. Very big SF. SF kwa Kiswahili ni kitu gani? Shauri yenu mtafute jina ya SF. Na kizungu inaitwa nini? Akaleta wale ndege tamu sana. Nyama yao iko hapa. Ukienda Hilton Hotel unaweza kupata hizo nyama, iko very expensive. Unaweza kula sahani kidogo na ukati shilingi 3,000. Lunch ama 5,000. Bwana asifiwe sana. So Mungu akapeana hiyo. The Bible says what? Walikula mpaka hizo nyama zikaanza kuwatoka na mapua. Ulafi. Hawakuli kushiba, wanakula kumaliza na ishi mpaka wanakula wanaanza kuzitapika. Walafi. Mtu wa complaints hawezi mpendeza Mungu. Hebu nipatie kitabu wa Filipi, umesoma ya mwisho. Philippians chapter 2 verse 14. Let me read that. Philippians chapter 2 number 14. That one is so powerful. Philippians number 2 and verse number 14. I have four translations here. King James Version inasema hivi. This is King James Version. Do all things without murmuring and disputing. Do all things without murmuring and disputing. Fanya mambo yote bila kulalamika, bila kunung'unika na kupingapinga na kuongoza maandamano. Hata Wakristo pia wanafanya maandamano chini ya maji. Mnajua hivyo? Mnajua hivyo? Wanafanya maandamano na migomo ya chini chini. Mnafikiri sisi hatujui? Tunajua. Bwana asifiwe sana. Na umesema ukweli kabisa, kuna vitu vingi tunajua na hatusemangi. Tukikuja hapa tunacheka tu, tunafurahi, lakini tunajua mpaka yale yote wamesema. Tunajua. Alafu something funny na Mungu ambayo inafanyanga mimi umpenda Mungu ni moja. Ukitaka kujua vile Mungu anafanya kazi, kuna wakati walikamata Yusufu wakitaka kuuza, kuua, auzwe aende Misri. Si mnajua hiyo story? Sasa kabla wafike kiwango ya kumuuza aende, kuna kitu ilitendeka, mjadala ilikuwa hapa. Nduguye mmoja akasema tusimuue, manake tukimuua damu itakuwa juu yetu. Tutupe kwenye hii shimo ya maji akufe peke yake, hiyo damu haitakuwa juu yetu. Lakini ukisoma vizuri, hiyo suggestion alikuwa anatoa haikukuwa iwe hivyo. Bwana asifiwe sana. Mnaelewa hiyo kitu? Hiyo suggestion ilikuwa aje? What was the plan? Chukua mic.
Biblia inasema kwamba huyu ndugu wao mkubwa ambaye sasa yeye alisema kwamba wangemtupa hapo, lakini angerudi baadaye amtoe.
The plan ilikuwa the plan was tumtupe wapi? Hapa, akufe hapa. So wakishaondoka, plan yake ilikuwa akuja muondoe, amrejeshe kwa baba yake. Unaona vile mambo inakuwa. Do you know what that means? But before that, kuna wakati Daudi ako na shida kabisa na Saul ambaye ni kiongozi. Bwana asifiwe sana. Na Mungu amefanya kitu ya ajabu sana ya kwamba Daudi mwenyewe na Jonathan ambaye ni mtoto ya Saul ni marafiki. Sasa plani zote ambazo Saul amepanga ili akamate David, Jonathan anakuja anaambia David. Angalia ile mambo vile Mungu anafanya kazi. Bwana asifiwe sana. What does that mean? Mambo yote ambayo yanatendeka makanisani, wachungaji tunayapata yote. Tena ni nyinyi wenyewe mnatuletea. Tupigie makofi.
Unaona, mnaweza enda kikao, mkakaa mkazungumza, mkamaliza, na mkimaliza Nyongesa atakuja polepole, anasema pastor, tumekusengenya. Tumesema hatutatoa hiyo pesa ya choo. Tunaweka mkomo pole pole, hatutatoa. Utatangaza tu lakini hatutatoa. Kwa hivyo mimi nakaa hapa nikijua Nyongesa, Soita fulani wamekoma mkomo ya chini chini. So mimi najua tu na siwezi waambia. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo there are so many things that we normally understand but we cannot tell. Kwa hivyo Biblia inasema we need to be out of these things because these things cannot bring any blessings in our lives. We need to be out of them completely because it cannot bring any blessings in our lives. So we need to be out of it completely. Mwambie jirani, we need to be out of these things completely. Mkuse kidogo mwambie we need to be out of these things completely. Wonderful. That was a King James version. I have the Amplified version inasema hivi. The same. Do all things without grumbling and fault findings and complaining against God and questioning and doubting among yourselves. Unaona hivi vile imejaa? Hii ni Amplified. King James inasema do all things without murmuring and disputing. Imemaliza. Lakini Amplified inasema do all things without grumbling. Number one. Two, without fault findings. Fault findings ni ile kutafuta mambo ya uongo. Hata hii pesa pastor anasema ati ya speaker, atanunua speaker kweli? Si anaenda tu kula na bibi yake nyama kwa nyumba. Na speaker si ndio hii? Bwana asifiwe sana. Speaker si ndio hii? Si ni pesa peke yake imetushinda kulipia tumalize ikae hapo. Hata ametuambia pastor amefikisha ngapi? In fact tunajua tulikuwa tumefikisha 14 quarters ama hata nusu yake anaiwacha hapo. So unaona sasa? Kwa hivyo hana shida na ni kijana mzuri sana. Kijana mzuri ajabu, hana problem. Ameniambia juzi amekutana na Josephine. Josephine anasema wewe umetusahau, umetukimbia. Akasema hapana, mimi niko. Vile alikuwa na matanga kidogo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizi murmurings and fault findings hazitusaidii. Bwana asifiwe sana. Hazitusaidii. Project kama hiyo ni yetu sisi wote. Unless wewe Mungu amekuneemesha uendangi pale. Umebarikiwa. Hey, wewe huwezi enda choo, umebarikiwa sana. In fact, you don't need to contribute on that. Why? No uendangi huko. Bwana asifiwe sana. Why should you contribute na uendangi? Wewe Mungu amekuneemesha, chakula ikienda inayeyuka yenyewe, inayeyuka. Bwana asifiwe sana. So anasema let us do things without grumbling and fault findings, kwenda kutafuta vitu kwa watu vya uongo. Yaani wewe kazi yako tu ni kwenda kwa watu. Hii mambo Nyongesa alikuwa anasema ati pastor alimwambia tufanye hili mambo ni ya ukweli kabisa. Hii ni siri ya Nyongesa na pastor. Unaona? Yaani you don't believe anything. Wewe kazi yako tu ni kumurmur na kucomplain. Bwana asifiwe sana. Hiyo huwezi enda mahali. Brothers and sisters, hiyo huwezi enda mahali. Na anasema do all things without grumbling, without fault finding, and without complaining even against God. Alafu anasema and without questioning and doubting amongst yourselves. Kwa hivyo mambo ya Mungu kumbe haihitaji tena tuanze kuuliza maswali. Ukitoka hapa unaenda kuuliza mama, hiyo vitu pastor alikuwa anasema ni ya nini? Mungu hataki hiyo. Bwana asifiwe sana. Hataki hiyo mambo ya questioning. Because ile amesema inampendeza na inafaa. Kwa hivyo sisi kama watoto wa Mungu, wana wa Mungu, we need just to do it bila ya kuuliza maswali. Niko na Kiswahili aina mbili. Kiswahili ya kwanza inasema fanyeni mambo yote bila kunung'unika wala kushindana. Fanyeni mambo yote bila kunung'unika, bila kushindana. Translation nyingine ya Kiswahili inasema yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano. Manung'uniko wala mashindano. Mtu Kwa manunguniko hampendezi Mungu, na hakuna siku Mungu atapendezwa na mtu wa aina hiyo. Kwa hivyo, when you want to be a friend to God, when you want to be a friend to Jesus, do away with these people. Bwana asifiwe sana. And again, the book of Psalms, number 1 verse 1. Somebody to read for me. Psalms number 1 verse 1. Read.
Biblia inasema hivi,
Mike.
The Bible says, "Oh, the joys of those who do not follow the advice of the wicked, or stand around with sinners,
Mike. Hey. Hey. The people who do not follow the advice of the wicked,
or stand around with sinners,
or standing around with the sinners,
or join in them with mockers."
or joining a group of mockers. Kiswahili natangaza vizuri sana. Kiswahili?
Inasema hivi: heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Twende polepole. Heri mtu yule asiye kwenda. Simamia hapo. Bwana asifiwe sana. Blessed is the man ambaye hasiwezi kwenda kujoin such a people wa manunguniko, wa grumbling, wa kushindana. Kwa hivyo you as a Christian, if you want to please God and to succeed in these things, don't join those groups. Wakianza kupanga kwenda kwa fulani kuanza hiyo masengenyo, wewe enda kwingine, utabarikiwa. But when you join that group, you are calling a curse upon yourself, because the wrath of God wakati itashuka itatandaza nyinyi wote. Heri mtu yule asiyekwenda wapi?
kwa shauri la wasio.
Kwa shauri la wasio haki. You just know ile kitu tunaenda kufanya, hatuendi kusoma Biblia, tunaenda kunungunika na kufanya masengenyo. Unaenda nini? Bwana asifiwe sana. Si ibada, hakuna kitu ya maana hapo, hakuna deliverance mnaenda kufanya, ni kunungunika na kulalamika. So why should you waste your time and go to such a things?
Alafu nasema kwamba wala kusimama katika njia ya wakosaji,
Wala kusimama katika njia ya wakosaji. Mtu asiye kwenda kwa njia ya waovu, wala kusimama katika njia ya wakosaji. Mwisho,
wala hakuketi barazani.
wala hakuketi barazani pa watu wenye mizaha. So now, umepewa warnings. Don't go there. Don't join them. Because when you join them, the wrath of God itakuwa pale. Kuna wakati hata wale waliinukia Musa wakanungunika, walipigwa na magonjwa mabaya sana. Mnajua hiyo story? Mnajua hiyo story? Magonjwa ya aibu ya majipu. Unaona? So kuna magonjwa mengine wewe unaweza jiingiza ndani tu na laana zingine zinakupata tu kwa sababu ya mambo ya manunguniko na mambo yasiyofaa unayoyafanya. You attract the wrath of God upon your life. Kuna watu kama kina Kora ambao waliinuka na kasi ya Mungu. Unajua what happened? Ardhi ilipasuka, si ndio? Ardhi ikapasuka ikameza hao na ikafunika, na injili ikaendelea kuhubiriwa. Ni kana kwamba hakuna mtu alikuwa hapo. Yaani ilipasuka tu purposely na hao wakaingia na ikafunga tena. Mumesoma hiyo? Mumesoma hiyo? Na hakuna kitu kilistua injili kuendelea na kazi ya Mungu kusimama. Haikusimama, it went on. Kwa hivyo you cannot stop the work of God. You cannot stop the plans of God. If you cannot do it, just quit slowly without murmuring and complaining. Nenda tu pole pole. Bwana asifiwe sana. Na ametangaza vizuri kabisa, nimebarikiwa. Na akasema hata kule unaenda kuna mtu amelipa gharama, ndio ikasimama ikaonekana hivi. So wewe pia lipa gharama yako. Wewe unataka vyakula iko wapi? Bwana asifiwe sana. Hata mbingu Yesu alilipa gharama ya kifo msalabani. Who are you? Unahepa gharama. Bwana asifiwe sana. Yesu amelipa gharama ya kifo msalabani tuokolewe. Alafu wewe gharama tu ya shilingi 100 na kufukuza. Huyu pastor na pesa. Hey, tutaenda tu kwingine tubarikiwe. Sawa. Na pastor wako pia anasema endeni tu mbarikiwe, kula mtu haiko sadaka. Na iko wapi kanisa haitoi sadaka? Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo, let us do away with these things of complaining and the murmuring, because zitatuondoa katika mapenzi ya Mungu. Simama juu kwa miguu yako.